Ewe muridi, ewe muridi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiwa tuendelea na vikao vyetu vya Ewe Muridi katika kueleza namna ya kukata masafa makubwa na kupita milima bonde saba ambazo zitaweza kutukurubisha karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe ilham nzuri ya haraka ili tuweze kukata masafa haya katika yale ambayo anayapenda na yale anayoyaridhia, na atufikishe inshallah taala kwake, fa innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, amin. Milima bonde hii tumeitaja na tutataja tena inshallah taala ili tujaribu kuhifadhi na zibaki katika akili yetu. Aqabatul ilmi, mlima bonde wa elimu. Aqabatu tauba, mlima bonde wa tauba. Aqabatul awaiq, mlima bonde ya viziwizi. Aqabatul bawaith, mlima bonde wa msukumo wa kufanya kheri ama baya. Aqabatul qawadih, mlima bonde wa doa zinazopatikana katika maisha yetu. Aqabatul ashukr, na mwishowe ni kupata aqaba ama mlima bonde wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vipindi vilivyotangulia tumetaja kiasi kidogo kinachohusiana na sheitani na vitimbi vyake, baada ya kutaja sababu kuwa sheitani atakuwa ni kiziwizi kiziwizi chenye kuendelea, hamna mwisho, yeye hajakata tamaa. Na kukumbushana, tumesema jambo la kwanza, yeye ni adui wa asili, hawezi kukata tamaa na akawacha uadui. Na jambo la pili tumesema annahu mutafarrigh, anashughulika na mimi na wewe kama mwanadamu. Jambo la tatu tumesema Ibilisi katika mambo ya hatari anatuona kwa namna sisi hatumuoni. Tumesema kuwa annahu yaliju ila qulubina, anapita katika mioyo yetu na mili yetu kwa mapito ya damu. Tukasema vile vile anayo kibaraka, anao msaidizi ama jasusi katika mwili wetu ambaye ni nafsi amaratun bisu, nafsi ambayo ni yenye kuamrisha maovu. Kama vile vile tumeeleza vitimbi na wasiwasi zinazohusiana na kazi ya Ibilisi, na vitimbi na wasiwasi zaingiliana, ingawa ni katika baadhi ya mambo na baadhi ya mambo hazingiliani. Tutataja pia kwa haraka haraka. Tumesema kitimbi cha kwanza ni asarfu anil amal, Ibilisi anakwenda mbio aweze kukuondosha katika ibada unaoifanya. Kitimbi cha pili ni ataswif, ukishaweza kupita cha kwanza anakupa taajil, yani uweze kuchelewesha, nitafanya baadaye, utatubu baada ya Ramadhani, utatubu ndani ya Ramadhani au kesho. Na tumesema dawa yake na tiba yake ni kuwa la, mimi sijui nitakufa lini, kwa hivyo nataka kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, yuko radhi na mimi. Kitimbi cha tatu ni ajala. Ibilisi ukipita zile vitimbi viwili anakuletea uharaka katika ibada. Unamwona mtu yofanya ibada kana kwamba anafanya mashindano ya safari lali, hana itqana, hana umakini katika sala yake. Na hii kama tulivyoeleza, tiba yake ni kuwa inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan ay yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mja anapofanya jambo lolote alifanye kwa uzuri. Kwa hivyo hii ni moja katika tiba. Alhila arabia, katika vitimbi vya Ibilisi va nne ni arria. Ukishapita vile vya kwanza na vya pili na vya tatu, anakuja na jambo la kujionyesha, unakuwa na ria. Na ria ni moja katika shirk khafi, ni ushirikina wa mbali, kufanya jambo kwa ajili ya watu ukawacha kufanya jambo kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tiba yake hapa ni ikhlas, kuwa na usafi wa moyo, uhakikishe kuwa lile unalolifanya unalifanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile vile kitimbi ama moja katika vitimbi vake vatano ni alkibr. Ukishapita ria, anakuletea mavuno na ujeuri katika kibri yako, katika mwili wako. Wafanyaje? Waanza kuchukia watu. Mimi nimeswali, fulani hajaswali. Kwa hivyo wewe badala ya kuwa swala yako inahusiana wewe na Mola wako, ikawa swala yako yahusiana na pia na wasio swali, Ukamdharau mtu, mimi nimetoa sadaka, fulani hajatoa sadaka. Hii ni kibri na ni moja katika matatizo makubwa sana. Wewe badala ya kuangalia radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukaanza kushughulika nani amefanya na nani hajafanya, ikafika katika daraja ukajiona wewe ni bora kuliko wengine. Na hili linatekana ulitatue kwa namna gani? Uamue bana, mimi nalifanya hili jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule unayemwona pengine hajafanya, unyenyue mikono kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie na amjalie. Lakini swali ni kuwa, kwa nini uwe na kibri? Kwa nini uwe na majivuno? Kwa nini ujione umjeuri, uone wewe ni bora kushinda watu kwa swala ulizoziswali? Kwani katika watu walioswali wewe umewashinda mabwana wakubwa waliotangulia? Yani umeswali ukavunja rekodi za watu wote? Hasha lillah, kunao walioswali kukushinda wewe na walikuwa ni wacha Mungu na waliombea na wengine kheri. Au mjeuri kwa sababu na ilmu, elimu zote za duniani wazijua wewe peke yako, ama umemshinda fulani katika ilmu, wewe peke yako ndo mjuzi katika huu ulimwengu. Tabaan utakuja kuona kuna watu wanaokuzidi katika moja au jingine. Hauna haja ya kudharau mtu, au pengine unamdharau mtu kwa sababu ya peni mbili, pesa nane, pesa ambazo kwamba leo ziko kesho hakuna, na kama ziko utaondoka utaziwacha, pengine Mungu asijalie familia wakapigana kwa mali ambayo kwamba wewe umeziwacha. Bima tatakabbar, kwa nini uwe ni mjeuri na ujione na mavuno, ujione pengine wewe una say kuliko wote? Ilmu ni huja kwako ama huja juu yako. Kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza, abdi, ewe mja wangu, ulisoma kwa nini na umempa nani ilmu kwa njia gani? Tulizungumza masala haya katika baadhi ya vipindi vya kwanza. Kama ni mali, Mwenyezi Mungu atakuuliza mali ulichuma wapi, ni za halali? Na ulipochuma ulitumia wapi? Je, ulipeleka katika njia ya halali? Hizi zote ni hesabu, ndugu yangu. Hauna haja kudharau mtu kwa sababu ya kitu fulani umeona umezidi, na zote fil hakika ni katika fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo ameweza kukuletea na kukuhifadhi na kukuzidishia katika maisha yako. Leo amekupa, kesho atakunyang'anya, atampa mwingine. Na fil hakika mali kama tulipozungumza ni moja katika ausakhi dunia, ni katika mambo ambayo kwamba hayafai kupewa iltifat al-andhar katika huu ulimwengu, kwa sababu kama tulivyoeleza na tulivyoambiana pale awali, kama ni pesa, watu wengi wameuana kwa ajili ya pesa, watu wengi wameteta kwa sababu ya mali, watu wengi wamefanya kitu kadha wa kadha. Si jambo ambalo tunaweza kuchukulia ni jambo la maana katika maisha yetu. Tutumia kwa kadri ya haja, na kilichobaki kilichozidi tunawasaidia wenye kustahiki, na pia sio kuwa tumewafanyia kheri, bali wao wanapopokea huwa ni kheri kubwa ambayo wametufanyia sisi. Ama ni mjeuri kwa sababu ni kiongozi. Haya ni masala mazito sana. Hili jina la kiongozi katika lugha ya Kiarabu inaitwa mas'ul. Leo utakuja kuona katika misamiati katika nchi za Kiarabu ama za Kiislamu, mtu anapopata cheo kikubwa anaambiwa mas'ulun kabirun fi sharika fulania au fi mas'uliyati kadha. Yani huyu ni mas'ul mkubwa, yani ni kiongozi na responsible fulani mkubwa katika moja, mbili, tatu. Hili neno la mas'ulia, responsibility, katika lugha ya Kiarabu ni neno limetoholewa kwa maana ya kuulizwa, yani lazima ufanyiwe accountabilities, na anayekufanyia si mtu wa duniani. Pamoja ya kuwa kama uko katika dola za nchi utakuja kuulizwa na government. Ikiwa ulikuwa ni governor, ulikuwa ni rais, utakwenda katika hesabu, ulitumia vipi ofisi yako, ulitumia vipi pesa zako. Haya ni masala ya dunia. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa zaidi. Atuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ana responsibility yake. Kama ni mama na responsibility ya nyumbani kwake, alinde nyumba ya mume wake, aangalie watoto wake, aangalie mazingira ya pale ndani. Kama ni mume vile vile ana responsibility zake. Kama ni watoto pia wana responsibility zake. Kila mmoja ataulizwa kulingana na responsibility na masulia aliyokuwa nayo. Na kila ukiwa na masulia makubwa, ukiwa na responsibility kubwa, the more ama ndio zaidi maswali yako yatakuwa makubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukipata cheo, wewe pengine ni konsela, ama ni imamu wa msikiti mdogo. Kulingana na hali yako ulivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwauliza kesho siku ya Kiyama. Amiri ama waziri. Tena katika maneno mazito sana ambayo yanatajika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miongoni mwa hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna man waliya shay'an min amri nas, hakika yoyote atakayepewa masulia miongoni mwa masulia ya watu, utiya bihi yauma alqiyama, ataletwa nayo ama ataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na masulia alokuwa mbele yake, wayadahu maghlulatani, na mikono yake imefungwa fi unuqi, katika shingo lake, hawezi kuzungumza, ameburutwa na malaika. Tunazungumza maaskari wa kimalaika, si maaskari wetu hapa. Ameburutwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aambiwa wewe ulikuwa ni masul katika community fulani, ulikuwa ni masul katika dola fulani, ulikuwa ni masul katika shule, kampuni, shughuli fulani. Wewe unaona mtu amekuajiri kazi tu ukamuibia, kuna na hesabu kesho siku ya Kiyama. Anatuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu bana kwa vile amefungwa mikono yake katika shingo, vitu viwili, imma fukahu adlu, imma uadilifu wake utafungua ile mikono yake, au afungwe na dhulma na oppressing yake juu ya watu. Sasa ni mambo mawili, ulikuwa ni mwadilifu katika lile ulilokuwa unalifanya, ulikuwa ni mutqin, ulifanya vizuri, utafunguliwa uadilifu wako, na kama ulikuwa ni kinyume cha hivyo, utafungwa na dhulma yako, utupwe katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu yangu, masala ya kiburi na masala ya majivuno ni masala mazito, ni masala yanatekana watu wayatizame kwa uzuri sana. Atakaburu bimadha, unajiona kwa jambo gani? Na kwa nini waone wengine ni duni au wengine ni kadha wa kadha? Kwa chochote kile ambacho kwamba utakiona nacho itakuwa ni hasara kubwa sana. Maneno mazuri moja katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anajulikana kwa jina la Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Huyo alikuwa ni ibnu ammi yake. Asema katika maneno yake ya hikma, anasema kaifa tatakabbar, vipi wewe uwe na kiburi, ujiwe na majivuno, wa anta insanun dhaifun, ilhali ya kuwa wewe ni mwanadamu mnyonge dhaifu. Asema vipi? Katika maneno yake anasema tuntinuka alirqa, wewe ni mwanadamu dhaifu, watoa harufu mbaya unapotokwa na jasho. Leo mtu adhana Allahu wa iyyakum, akawa pengine ameketi siku mbili siku tatu hajaoga, na jua ni kama hili linavyowaka hivi sasa, akainua kapwa lake. Maanake siku hizi hata sabuni tunazozitumia zina refreshment, unaambiwa 24 hours wa hakadha. Huyu bwana hakuzitumia, jasho lake likitoka anatumia tuntinu kalirqa, jasho linakutolea harufu mbaya, watu wanakukimbia. Watu ariquka albaqa, anatuambia na wewe unaweza ukakesha usiku mzima usilale. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunguni ametembea nyumbani kwako, kunguni akaingia katika kitanda chako usiku mzima usilale, mdudu mdogo sana, mdogo, wakipatikana wawili watatu, shekhe, kitanda hakilaliki, utakaa ukijikuna usiku mzima haulali, alafu unasema wewe ni mtu wa kikweli. Na katika masala mengine mazito zaidi anasema taktuluhu asharqa, mtu anaweza kufa kwa kupaliwa na maji tu, ukanwa maji hivi ikapita katika sehemu sio yake, ama ukala chakula ikapita sehemu si yake, inaweza kusababisha wewe ukafa. Vitu vitatu vidogo sana katika maisha ya mwanadamu yanaweza kukupoteza maisha yako. Bima tatakabbar, kwa lipi wewe uweze kuwa na kiburi, ujione, ujivune? Haya ni masala ambayo yanafaa yatizame kwa uzuri sana. Anazungumza pia mmoja katika wacha Mungu, katika miongoni mwa viongozi wakubwa katika baadhi ya utawala wa ufalme, anataka kupita barabara fulani, kama tunavyoona baadhi ya wakubwa wa nchi wanapotaka kupita barabara fulani, yafungwa hapa na yafungwa hapa, magari yanaambiwa sipite kwa sababu mheshimiwa anapita. Alikuwa mtu mzima, ametoka masafa marefu sana, na alikuwa ni mmoja katika wacha Mungu. Akaambiwa, mzee bana, tunakunasihi barabara hii usiipite. Akamuuliza kwa nini? Kwa sababu mfalme fulani anapita. Ah, mwanangu, Mimi natoka safari mbali, tena nirudi mpaka huko? La, mimi niacheni niendelee. Jamaa kwa sababu amemwona ni mtu mzima wakamwacha. Mheshimiwa ama yule mfalme akapita. Akipita akamuona mzee, akauliza guard wake, mashanu dhaka, ana nini yule bwana? Watu wote wameondoka barabarani, yeye ana nini? Kaenda paka pale mbele akamwambia, haya we mzee, ni kitu gani kimekubakisha barabarani ambapo kila mmoja ameondoka? Akasema, sikuona sababu ya mimi kuondoka barabarani. Jambo la kwanza, barabara ni pana, wewe ya kutosha na mimi yanitosha, hatuudhiani. Halafu mwenyewe sina hata silaha, una bodyguards wote hapa, mimi natoka safari ndefu naelekea mahala parefu, nirudi tena nitembee mwanangu. Huyu kwa sababu ni mheshimiwa akasema, ni maneno gani hayo unaambia wewe? Ni maneno gani ya kukutana na mkubwa wako na mheshimiwa wako ukamzungumzia maneno kama haya, kama vile tunavyosikia wengi katika viongozi wa serikali au viongozi kadha wa kadha wanapopambana na watu, wewe unitambui mimi ni nani? Mzee mtu mzima miaka 90, kwani wewe unitambui mimi ni nani? Mzee akamgeuzia kichwa akamwangalia akasema, mimi nakujua vizuri sana, mimi nakufahamu vizuri sana. Akaongeza sauti yake juu akasema, kwani alasta anta alladhi awwaluka nutfa, je, wewe sio yule ambao mwanzo wako ni tone la maji la kiume, tone la manii ambao kwamba ni mazira, yani ni maji lao yatatoka hapa, kila mmoja atakimbia, sio yeye asili yako ni hiyo. Akamweleza, wa akhiruka jifa kadira, na mwisho wako utakuwa ni mfu, utakufa, utokwe na madudu, unuke, sio wewe. Kisha anasema wa anta bainahuma, na wewe kati ya uhai na kabla hujakufa, tahmilu ladhira, tumbo lako limebeba uchafu. Umekwenda kule umekula chakula kizuri, lakini sasa hivi lau tutafungua tumbo lako kila mmoja atakimbia. Alasta anta. Yule bana kwa sababu ni kijana mdogo, aliposikia yale maneno na yule mzee amebadilika, amekuwa mkali, akafanya haya, akaweka kichwa chini, akatingisha kichwa. Maskini akaona kweli amefanya makosa, akaendelea na msafara wake, akamwacha yule mzee kwa hali yake. Kwa hivyo kibri ni jambo ambalo lina darajat, kuna daraja kadha wa kadha katika kadhia inayohusiana na kibri, na ni masala ambayo yanatakikana yatizame kwa uzuri. Jambo jingine la sita ambalo pia ni muhimu kulijua ni al-ujb. Ujb ni kujiona. Hapa yaweza kuwa yafanana, kuna kiburi na kuna majivuno na kuna kujiona. Al-ujbu ni kujiona, na ni sampuli ndogo sana katika masala yanayohusiana na kibri. Anasema al-ujb aslul kibri, huku kujiona asili yake ya mambo inatokamana na nini? Na kiburi, na ni natija kubwa sana ya kutokamana na nini? Na kibri. Yani mtu akishakuwa na kiburi, kisha mwishowe huzalisha jambo linalojulikana kwa masala ya nini? Ya kujiona. Na haya yote yanaweza kutatulika kupitia masala ya kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mushkila mkubwa na matatizo ambayo kwamba tumeeleza ni matatizo yanayotokamana na mwanadamu yeye binafsi. Katika mambo anatakana aulize mwanadamu siku zote, manake Ibilisi anakuja katika ujub. Ukishaswali anakuja na kuambia masha Allah, idha aradta an yaghwika yaatika min kulli madkhalin, akitaka kukupoteza anapita katika kila njia. Huyo Ibilisi anakuambia wewe bana, masha Allah, swala yako nzuri, umeshinda watu wengi. Wewe bana, sadaka yako imekubaliwa. Wewe bana, unaanza kusikia kitu fulani katika kichwa cha toka. Kama bega zilikuwa ziko hivi, unaona bega zinakwenda juu kidogo. Kama kifua ilikuwa kimeingia kidogo ndani, unaona kifua kinapanda juu. Kama kichwa ilikuwa kidogo chini, unaona wafanya hivi. Sauti ilikuwa sauti ya ustani, unaanza sauti za mapozi, wenyewe wanazungumza pole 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 pole, mwisho unajikuta wewe ndio wewe na mwingine akisema sie, wa hakadha. Inaweza kutatiza katika maisha yako. Tulikuwa katika kipindi cha kwanza cha Ewe Muridi kilichopita mwaka uliopita, tulizungumza masala yanayohusiana na kadhia kama hizi na ria kwa mapana zaidi, na juzu hii pia vile vile tutataja masala madogo sana. Anatuambia al-Imam Al-Ghazali kama tulivyotaja katika vipindi vilivyotangulia kuwa kuna mfano mdogo wanapiga, wanasema Kati ya kiburi na kati ya ujb, ya majivuno na kujiona, kuna alaka kubwa sana, kuna mafungamano makubwa yalofichika ndani yake, ambapo mwanadamu anatekana aweze kuwa mbali na haya masala. Ikhwani fillah, katika moja katika matatizo mabaya zaidi pia katika masala yanayohusiana na hila na vitimbi vya Ibilisi ni jambo ambalo kwamba linajulikana kwa jina la khatir, mawazo. Ibilisi anamjilia mwanadamu kupitia mambo mawili, ima kwa vitimbi ama wasiwasi. Anakutia wasiwasi, ingawa wasiwasi ni moja katika mambo yanahusiana na moyo, na hapa wanazuoni wanazungumzwa wakisema kuwa yani madhambi ya moyo ya mawazo hauandikiwi, lakini mwanzo katika masahaba walikuwa wakiandikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza aya ambayo kwamba ni maarufu katika Surat al-Baqara, katika miongoni mwa zile aya za mwisho mwisho, ilikuwa ni lazima wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukumullah yuhasibukum bihi Allah, ikiwa mtaficha au mkadhihirisha mambo yaliyokuwa katika moyo, Mwenyezi Mungu atawahesabu. Lakini ikaja aya nyingine, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alayha maktasabat, Mwenyezi Mungu hatowahesabu wala hatowaadhibu eti kwa sababu ya mambo yalopita katika moyo. Lakini kuna mambo ambayo kwamba ni muhimu. Jambo la kwanza, ikiwa wazo limekupitia katika moyo na ukalifanya, kwa sababu mambo yote yanayompitikia mwanadamu, ima kufaulu ama kufeli katika maisha ya mwanadamu, yamezalika na mawazo ya mwanadamu. Wanazungumza wanazuoni wa saikolojia, wanasema mwanadamu kwa siku chini ya masaa 24 yampitikia zaidi ya mawazo 70,000, 70,000 thoughts zampitikia mwanadamu. Kwa hivyo unampata mwanadamu 24 hours imempitikia, ana mawazo ambazo zinampitikia. Katika hayo mawazo kuna msukumo wa kufanya kheri, katika hayo mawazo kuna msukumo wa kufanya shari. Kwa hivyo shari ukimwona mtu anafanya, kilichozalikana kutokamana na jambo la shari ni mawazo tu. Kwa hivyo kuna haja sisi tusome ilmu ya vipi tutaweza kucontrol mawazo yetu. Ikiwa mtu chini ya masaa 24 yampitikia mawazo zaidi ya 70,000, hawezi kuyapitisha zote kwa sababu zingine ni impossible, lakini hii inaweza mara ukaona ikaja kwa nguvu, na Ibilisi pia hutumia njia hiyo. Sasa ikiwa itakuja ni fikra ikapita katika moyo wako, ukapitisha kararu, ukachukua maamuzi kabla kuyafanya, dhambi yaanza kuandikwa. Wazo kama wazo sio dhambi, lakini ikakujilia mawazo ukaamua nitafanya. Yamekujilia mawazo ya kuzini ukaamua nitazini, ukajilia mawazo ya kunywa pombe ukasema utakunywa pombe, ikakujilia mawazo utaiba. Katika mawazo mabaya unaanza kuandikiwa madhambi hapo. Hata hivyo, ukijiliwa na mawazo ya kufanya kheri, ukatia azma na nia ya kufanya kheri, pia waandikiwa thawabu. Kwa hivyo katika hizi zote ni masala ambayo yanaeleweka katika masala kama haya. Mambo tuliyotaja tukumbushane kwa haraka haraka ni kuwa wewe Muislamu, mwanadamu, unatakana ujiondoshe kabisa na masala yanayohusiana na ubinadamu. Ibilisi anashughulika kukuondosha katika tarkiz, katika kuconcentrate na ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi anakuambia utafanya kesho, utafanya kesho. Ibilisi anakuletea ibada ya haraka, Ibilisi anakuletea ria, Ibilisi anakuletea kiburi, Ibilisi anakuletea ujbu, kujiona. Na jambo ambalo kwamba limefichika zaidi ni hala ambayo inahusiana na asawabiq. Hii ni katika masala ya falsafa. Wale mafilosofi, fikra hii inaweza kuja na mtu akawa anatumia filosofi yake na ni Ibilisi kupitia sheria ya Kiislamu. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema yoyote anayekuja duniani kishaandikiwa huyu ni mtu wa peponi ama ni mtu wa motoni. Tayari watu washajulikana huyu ni wa peponi ama ni wa motoni. Kwa hivyo wewe inakuja falsafa, madamu Mungu ameniandika mimi ni mtu wa peponi, nina haja ya kufanya nini ibada? Nitaingia tu peponi.
Na kama mimi nimeandikiwa ni mtu wa motoni, ya nini nijisumbue, nirauke asubuhi, nijikere, nitakwenda tu motoni. Hii ni falsafa. Na swali hili liliwahi kuja kwa masahaba, wakamwambia ya Rasulullah, vipi tufanye sisi amali na kuna watu subhanallah washaandikiwa tayari? Mtume akasema i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah, fanyeni amali, fanyeni amali, jikurubisheni karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja ameumbiwa uwepesi wa lile aloumbiwa. Kama ni mtu wa peponi utaona mambo ya kheri yanakuwa mepesi kwako kuyafanya, na kama ni mtu wa motoni utaona ni haraka wewe kufanya mambo mabaya. Lakini katika hali yoyote ile unatakana upigane na nafsi yako, kwa sababu wa indahu ummul kitab, Mwenyezi Mungu anao buku ameliandika daftari kubwa sana. Yamuhu Allahu ma yasha, anaweza kukufuta wewe kama ulikuwa ni mtu wa peponi haukufanya bidii katika kazi za kufanya mambo ya peponi, atakufuta katika daftari lake akakutia katika watu wa motoni. Hata hivyo kuna wale wanaweza kufutwa katika daftari ya watu wa kheri wakatio katika daftari ya watu wabaya, wa hakadha. Kwa hivyo fanya, na miongoni mwa haya ni kwa sababu wewe mpaka leo haujui ni mwema au sio mwema. Kwa hivyo tarajio lako unatekana useme mimi nataraji ni mwema, kwa hivyo ufanye yale yalokuwa mema. Wanataja baadhi ya wanazuoni kidogo daraja hii iko juu zaidi. Walikuwa wakisema wale wanawazuoni walikuwa wacha Mungu, wanasema mimi kutumbukizwa katika moto wa Jahannam, lakini ilhali ya kuwa nilikuwa nimemtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwangu ni kheri. Yani lao itakuwa Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu asitujalie, lao itakuwa tumeandikiwa kwenda motoni na hapo hapo Mungu ametuamrisha tutende matendo mazuri. Kwa hivyo sisi tumetenda amri ya Mungu, tumemtii, tukajikuta tunaingizwa motoni kwa sababu tulikuwa tumeandikwa ni watu wa motoni. Hawa wanazuoni wa Sairi Ilallah wanasema kwangu itapendekeza zaidi kuliko niingizwe motoni na sikufanya kheri yoyote, sikumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani mimi niingizwe motoni na huku nimemtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwangu naona raha kuliko niingizwe motoni na huku sikumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhwani fillah, haya ni masala ambayo ni muhimu sana, na inshallah taala, ingawa tumeeleza katika sehemu yetu ya kwanza ya Ewe Muridi, tumepanua masala yanayohusiana na al-khawatir, mawazo kwa mapana, lakini kwa sababu ya haja katika vipindi vinavyofuatia tutaeleza tena upya, na pia hapa tutajaribu kupanua zaidi na kuleta yale maana katika yale maisha tunaoishi nayo, tufahamu mawazo yanayompitia mwanadamu. Wazo hili nitalijua vipi linatoka kwa Mungu? Wazo hili nitalijua vipi linatoka kwa shetani? Nitaamiliana vipi na wazo la shetani? Nitaamiliana vipi na wazo la Mwenyezi Mungu? Wazo hili nitalijuaje ni la kheri? Wazo hili nitajuaje ni la shari? Nitaamiliana vipi na wazo la shari? Nitaamiliana vipi na wazo la kheri? Wa hakadha katika maisha ambao tunaishi, ili tuweze kuwa na mawazo na tuwe na qarar, maamuzi mazuri katika kuchuja yale mawazo yetu, na yote ni kwa sababu ya kujikurubisha karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaruzukana wa iyyakum kamala tawfiq, aniruzuku mimi na nyinyi tawfiq ya kukubaliwa katika yale ambayo tunayafanya. Wa yuqina na sharra shaitan, atuepushe na shari ya shaitani na vitimbi vya shaitani. Allahumma a'idhna mina shaitan, Mwenyezi Mungu tuhifadhi utulinde na ibilisi, wa min hiyalihi wa min waswasihi, kutokamana na vitimbi vyake na wasiwasi wake. La taj'alhu alaina sultan, usimfanye ibilisi akaweza kutucontrol. Innaka waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi, waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi judan wa ihtiraman wa ikraman bimannika ya akramal akramin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatiha wa kullu am wa antum bikhair.